Mji ule mtakatifu umepambwa, umepambwa kama bibi harusi, umewekwa tayari. Kweli nawe uingie, kweli nawe uingie, ukae na Yesu milele. Mji ule mtakatifu umepambwa, umepambwa kama bibi harusi, umewekwa tayari. Kweli nawe uingie, kweli nawe uingie, ukae na Yesu milele. Mji ule mtakatifu umepambwa, umepambwa kama bibi harusi, umewekwa tayari. Kweli nawe uingie, kweli nawe uingie, ukae na Yesu milele. Ondoka, ondokeni twende, ondokeni twende, waja wa mbinguni, alienda kutuandalia makao. Ni ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Ondoka, ondokeni twende, ondokeni twende, waja wa mbinguni, alienda kutuandalia makao. Ni ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Juu mbinguni tutaimba nao malaika, tukisimulia ukombozi. Wimbo wa shangwe tutaimba chini ya mbawa zake Bwana. Atatupa maji ya uzima, atafuta machozi yetu. Atatupa maji ya uzima, atafuta machozi yetu. Juu mbinguni tutaimba nao malaika, tukisimulia ukombozi. Wimbo wa shangwe tutaimba chini ya mbawa zake Bwana. Atatupa maji ya uzima, atafuta machozi yetu. Atatupa maji ya uzima, atafuta machozi yetu. Ondoka, ondokeni twende, ondokeni twende, waja wa mbinguni, alienda kutuandalia makao. Ni ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Ondoka, ondokeni twende, ondokeni twende, waja wa mbinguni, alienda kutuandalia makao. Ni ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Ondoka, ondokeni twende, ondokeni twende, waja wa mbinguni, alienda kutuandalia makao. Ni ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Ondoka, ondokeni twende, ondokeni twende, waja wa mbinguni, alienda kutuandalia makao. Ni ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu Mtazamaji mwenzetu tunasema karibu sana tuweze kuwa katika mafundisho tena ya Biblia Husema, ili tuweze tukajua njia ya kweli tuingie katika uzima wa milele. Karibu sana. Kwa jina mimi naitwa Elder Moses Ongoro.
Nami naitwa Elizabeth Mdeheri na napenda kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo. Salamu za pekee ziendee Mama Dokta na familia yake ambao wanakaa kando ya runinga kila asubuhi kuweza kusikiza neno la Mungu. Mungu awabariki sana na wale wengine wote ambao hatujawataja majina yenu. Asante.
Nami pia nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu ameweza kutujalia tumefika hapa, na pia nikiwasalimu hamjambo watazamaji wetu wapendwa, nikitoa nafasi ya kipekee kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Na kabla tuanze kujifunza, wacha tumuombe Mwenyezi Mungu. Baba uishiye juu mbinguni, tunakurudishia asante tena, umeweza kutupatia nafasi hii ya kipekee. Tumefika hapa kwa ajili ya makusudi yako, na tunaomba Bwana, hebu Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza tunapoanza hadi tamati. Asante kwa ajili ya watazamaji ambao tunaenda kuwa pamoja nao. Hebu uweze kuwa baraka, haya mafundisho yaweze kuwa baraka kwa ajili yao, hata nasi pia uweze kutuenemesha na kicho kilicho chako. Tunapoanza, anza nasi hadi tamati, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Karibu sana mtazamaji. Tunaendelea na ile mafundisho yetu kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Na tumeona kwamba karama za Roho Mtakatifu ni nyingi, na tumeanza na hekima na maarifa. Hizo ndio karama ambayo tumekuwa tukifuatilia. Tulipomalizana na mafundisho karama za roho, karama za hekima ambayo inaenda pamoja na karama ya maarifa. Maarifa tumeangalia tangu Sabato iliyopita sehemu ya kwanza. Leo hivi tunaangalia sehemu ya pili ya maarifa. Na mnajua ya kwamba tunapoongea juu ya karama ya maarifa, hii maarifa ni nini? Ni ujuzi, yani inakusaidia kujua, ufahamu, ni kufahamu, uwezo wa kufahamu, ya kujua. So kitu muhimu ni ya kwamba tunapopokea karama ya maarifa ama understanding kwa Kiingereza, the gift of knowledge kwa Kiingereza, ambao tunapata katika Wakorintho wa kwanza 12 aya 8. Ni kujua nini? Hiyo ndio kitu ambayo ni ya muhimu ya kwamba hii knowledge, gift of knowledge ama karama ya maarifa ni uwezo wa kujua, ujuzi, kujua ni nini. Hii ndio sehemu ya pili tunataka, inatusaidia, tunataka tuangalie unapokuwa na hiyo maarifa, unapokuwa na karama ya maarifa inakusaidia kujua ni nini, kwa sababu ni uwezo wa kujua. Mwalimu.
Asante sana. Kwa hivyo wacha tuone ni nini hiki ambacho ni la mno ama la muhimu sana tuweze kujua. Tukiangalia katika kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 3, ambapo nitaongoza kwa kusoma, inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo hapo tunapata mambo ni mawili, tuweze kumjua Mungu wa pekee ambaye alimtuma mwanawe Yesu Kristo. Kwa hivyo kujua inatakikana tuweze kujua nini? Ni kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na tukishawajua hawa wawili, itaweza kutuongoza katika uzima wa milele. La sivyo tutaingia upande ule, na upande ule ni mauti ya milele.
Asante. Kwa hivyo tunaposema kujua hapa, Yesu amesema ni kujua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Hiyo ndio uzima wa milele, kwa sababu unaweza kuwa na uwezo wa kujua, lakini ile karama ya kujua ambayo uko nayo ni karama ya kujua wale wanaokuroga, wale wa karama ya kujua ni adui ya dunia, vitu ya dunia hii ndio unajua, lakini hiyo sio karama ambayo tunatafuta.
Ya dunia.
Hii karama ya kujua, understanding, the gift of knowledge ambayo tunatafuta ni ya kujua Mungu na Yesu Kristo. Jambo lingine ambalo inakusaidia kujua, tunajua ni nini mwalimu?
Asante, tutasoma na wewe mtazamaji wetu katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Nitaongoza kwa kusoma. Nasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini, ninyi mkikaa katika pendo langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Aha. Kumbe kujua ama kuwa na maarifa ni kuijua kweli na kuwa huru kweli kweli. Kufahamu. Hayo ndio maarifa. Kuifahamu kweli ni ipi? Kweli ni ile ambayo inasemwa katika Biblia na itatuongoza. Kweli yote iko ndani ya Yesu Kristo. Sababu hapa anasema ya kwamba aliwaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hivyo kukaa katika neno la Mungu kutatufanya kuwa wanafunzi wake kweli kweli, si wale wa uongo uongo.
Mwalimu, tunaona hawa wanafunzi wake, anasema ni wanafunzi wake. Ni kumaanisha baada ya mtu anaweza kumwamini Yesu, lakini baada amekosa ufahamu hapo. Kwa sababu anaambiwa baada ya kunijua mtajua kweli.
Ufahamu. Si walimwamini na akamwambia mkikaa katika neno langu mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo bado ukiwa mwanafunzi wa Yesu lazima utajifunza katika neno la Mungu na ukae ndani. Sasa ukue huru kabisa kwa hili neno la ukweli.
Na hiyo chenye inakusaidia kujua kweli ni maarifa, hiyo karama ya maarifa ambao unapokea kutoka kwa Roho Mtakatifu, na huyo ndiye anakufundisha kujua neno la Mungu ambao ni kweli.
Ni maarifa.
Pengine jambo ambao tunaweza kutafuta kujua hii kweli hii tunaipata wapi? Kwa hivyo mtazamaji, hii ni jambo ambalo ni ya muhimu sana. Lazima tutafute duka lake mahali ambapo tutaipata, tuweze tukainunua hii karama ya hekima na maarifa ambayo inasema kwamba Yesu anasema ukiwa nayo ndio utakuwa na uzima milele. Sasa mwalimu, iko wapi hii hekima na maarifa hii ambayo inasumbua hii?
Ndugu mtazamaji mpenzi, maarifa tunayapata wapi? Sio kama vile ukitaka nguo unakimbia dukani, ukitaka chochote kile kuna mahali, lakini maarifa tutayapata wapi? Wacha tusome, tuongozwe na kitabu cha Ayubu 28. Nitaanza kusoma kuanzia aya ya 12. Ayubu ameweza kutangulia na swali ambalo linaweza kuwa swali lako na hata swali langu. Na pia tukisoma hayo mafungu, amejaribu kuzungumza katika mafumbo. Wacha tuone maarifa yanapatikana wapi. Anasema hivi kuanzia aya 12, bali hekima itapatikana wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. Unaona, anasema yani, anauliza hekima itapatikana wapi? Na hata wanadamu hawajui mahali, hawajui thamani yake, na tena haipatikani katika nchi ya walio hai. 14 anasema vilindi vyasema haimo ndani yangu, na bahari yasema haiko kwangu. Hata bahari pia inakataa kwamba haipatikani kwake. 15, haipatikani kwa dhahabu, wala fedha haitapimwa iwe thamani yake. Yule anayependa fedha anajaribu kutaja madini, ametaja dhahabu na hata fedha. Na dhamana ya vitu hivi viwili haviwezi kulinganishwa na thamani ya kuwa na maarifa. 16, haiwezi kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri, wala kwa shonamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti ya samawi. Dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa nayo, wala kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi. Havitatajwa fedhaluka wala bilauri. 19, naam, Kima cha hekima chapita marijani, yakuti ya rangi ya manjano ya Kushi haitasawazishwa nayo, wala haitatiwa kima kwa dhahabu safi. Alafu 20 anauliza, basi hekima yatoka wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Alafu kiruka
Mwalimu, hiyo swali sasa katika Biblia inauliza hekima na maarifa kutoka wapi? Kwa sababu kila wakati unajua inakuanga kama twins, eh? Tunapoongea juu ya hekima utapata lazima inaenda pamoja na ufahamu ama maarifa.
Ndio. Maarifa.
Sasa hii maarifa na ufahamu anasema inatoka wapi? Na amesema ya kwamba hata
Dhahabu.
dhahabu yake huwezi kulinganisha na dhahabu. Tumeona mara nyingi Wakristo dhamani yake.
Dhamani.
Mara nyingi naona Wakristo wengi sana wanakimbilia dhahabu, wanataka fedha, wanataka vitu nyingi ya
Wanakimbilia nyota zao zitabiriwe.
nyota nini. Lakini sasa hawakimbilii kitu ya maana ambao ni hekima na ufahamu, ambao Biblia inasema hata ukiwa na fedha, ukiwa na gold, saa hii tunaona kama dhamani ya dola imeenda juu sana, but still huwezi kulinganisha nayo.
Ndio. Imeenda. Naam.
So anasema iko wapi sasa?
Sasa jibu analitoa, Biblia inatoa jibu katika aya yake ya 23. Anasema Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. 24, maana anatazama hata miisho ya nchi na kuona chini ya mbingu nzima. Alafu niruke mpaka 28, anasema kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kwa hivyo haya karama mbili, hekima na maarifa, hatuwezi kuyapata kutoka kwa binadamu yeyote yule. Hatuwezi kuyapata kutoka kwa supermarket. Ni mahali pamoja tu, na anayejua mahali ambapo yanapatikana ni Mungu Mwenyezi. Na hapo ndipo Ayubu anatushauri tuweze kukimbilia. Anasema ni bora kuwa na hekima na maarifa kuliko kuendea vitu kama dhahabu, marijani, vitu vya vioo ambavyo havina dhamana kuliko maarifa au hekima.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambao tunatafuta hii karama hizi mbili, karama ya hekima, karama ya ufahamu, ambao sasa Ayubu anasema aliuliza sana hata kutoka kila pahali, akaenda baharini akauliza baharini, mmeisikia hii hekima iko pande hiyo na maarifa iko pande hiyo? Wakasema hata haiko hapa. Akaenda huko kila pahali akitafuta tafuta, na akasema sasa niko na fedha ya kutosha, mnionyeshe mahali ambapo naweza kununua. Wakasema hata dhamani yake fedha hiyo haiwezi toshani. Na iko wapi? Ndio akaonyeshwa iko tu kwa Mungu huko huko. Maybe tuone watumishi wa Mungu kama wakina Moses, wakina nani, hao walikuwa wanaitafutia wapi?
Mtazamaji, nimesikia baharini, Ayubu anasema hata baharini haiko. Watu wanaenda baharini, sijui wanaenda kuchukua nini huko. Wanasema huko pia wanatafutaga hekima huko ndani ya bahari, lakini huko haipatikani.
Huko wanatafuta pete.
Unaenda tu kuchukua pete na kitambaa na maajabu ama miujiza, lakini hekima haipatikani huko, ni kwa Mungu peke yake. Wacha tusome Kutoka 33, tufungue na wewe, alafu tutasoma mstari wake ule wa 12 hadi 13 ambao unasema hivi: Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba. Kumbuka, anaomba na kuomba. Ikiwa nimepata neema mbele na kujua jina lako, na umepata neema mbele zangu, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kujua.
ili nipate neema mbele zako, ukumbuke ya kuwa taifa hili lote ndilo watu wako. Jambo ambalo Musa anaomba, anasema anaomba ajue njia za Mungu. Hiyo ndio maarifa, mtazamaji wetu. Kuna kitu cha thamani ambacho Ayubu amesema hakipatikani mahali popote isipokuwa kwa Mungu. Yeye ndiye anayekaa na hiyo hekima na maarifa. Kwa hivyo Musa alijua na akamwambia Mungu, unionyeshe njia zako, nikujue, nijue njia zako. Sijui kama ndilo ombi lako, mimi naomba hivyo.
Mwalimu, hapo tunaona Musa akiwa pia amejua hii mambo ya ufahamu, kumjua Mungu na kujua njia za Mungu iko kwa Mungu mwenyewe. Sasa ameenda kwa the right place, mahali ambayo inatakana.
Iko kwa Mungu. Yeah.
Anasema anataka kukujua na tena nataka nijue njia zako. Ambao pia Yesu tumepata ya kwamba anasema kwamba wakujue we Mungu wa kweli uliye na Yesu Kristo
Na Yesu Kristo aliye mtuma.
na uliye mtuma. Na pia anasema pia kujua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Na hii ndio tunaona vitu ambao Moses anaitafuta kwa Mungu. So kuna jambo lingine ambao pia verses zingine ambao inatuonyesha kwamba hii maarifa na hekima inatoka wapi, kwa kinywa cha nani?
Kwa kinywa cha nani? Mtazamaji, acha tuangalie Mithali 2 mstari wa 6 ambao nitasoma. Unasema hivi: kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Aha, kumbe Bwana ndiye anawapatia watu hekima. Tukiona mtu ana hekima tunajua imetoka kwa nani? Kumbe Ayubu hajadanganya, Moses hajadanganya. Hawa walitafuta kwa Mungu peke yake na mawazo yao ikaelekea huko. Wengine inaendaka baharini, wengine Nigeria, wengine sijui kwa father, wengine kwa nani, wengine kwa hekalu, lakini huko kote hakuna hekima. Ndio unaona hii hekima ukiikosa, mtazamaji wetu, kuna majanga. Tutaendelea kuangalia. Wacha nimalizie andiko. Nasema kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kinywani mwa Bwana hutoka maarifa na ufahamu. Kwa hivyo ukimuomba Bwana akikupatia hekima, maarifa yatatoka katika kinywa chako. Wakati unaongea, mtu atasema huyu mtu ana akili, huyu mtu ana hekima, huyu mtu ana maarifa, kwa sababu yametoka kwa nani? Kwa Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo usisahau ya kuwa Bwana Mungu ndiye anawapatia watu maarifa, sio padri wako, sio nabii wako, sio pasta wako, ni Mungu mwenyewe. Na tena unaona Moses alimuomba Bwana. Kwa hivyo wewe pia na mimi tumuombe nani? Mungu atatupatia. Asante.
Asante. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, naona kitu muhimu ambao tunaona pale ni ya kwamba hii hekima inatoka katika kinywa cha Bwana. Kumbuka nyuma, hapo nyuma tumekuwa tukisoma katika ile Ufunuo 16, 13 na 14 ya kwamba kuna aina ya hekima nyingine inatoka pia katika kinywa cha nabii wa uongo. Kuna manabii wa uongo na pia wako na karama ambao za hekima ambayo inatoka dunia hii na maarifa ya dunia hii. Sasa hawa watakudanganya na utapata vitu zingine. So ikiwa maarifa hii ambayo tunatafuta na ufahamu inatoka kinywani cha Bwana, pengine hatujui ili niende kupokea Bwana, nipelekee Mungu fedha ngapi, nifanye nini, nimchezee Bwana ndio nipokee, nipigie ngoma ama nicheze gitaa ndio niweze kupata hii ufahamu kutoka kwa Mungu. Mwalimu.
Acha tuone katika kitabu cha Mathayo 6:31 hadi 34, tuone Yesu anatushauri nini.
Ama tuanzie, tunaweza anzia saa 7.
7
7 na 8.
Mathayo 7:8 anasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
7. Tuanzie 7.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa hivyo tunapohitaji hekima na maarifa, Yesu tayari ametuambia kwamba yule atakayeomba moja kwa moja kwake ataweza kupewa. Na anasema ya kwamba yani lolote lile, ukienda pale nyuma mahali ambapo ulikuwa nataka nisome, anasema tusijisumbukie ya dunia, kwa sababu ya duniani ambayo tunahitaji, Mungu tayari anajua kwamba tuna vihitaji. Kwa hivyo anatuambia katika Mathayo 7:7 kwamba lolote lile tutakaloliomba ataweza kutupatia, na anatuambia twende kwake, sivyo kama vile Mwalimu Mdeheri alisema wengine wanakimbilia pasta, wengine wanakimbilia wale viongozi wa dini, mapadri, mafadha. Yesu anatuambia tuombe moja kwa moja kutoka kwake, naye ataweza kutukirimia chochote kile ambacho tuombacho.
Pengine mwalimu, hata unapoendelea pale katika kitabu cha Yohana 14 aya 13 na 14, hapo pia tunaona ya kwamba Yesu anaendelea kusisitiza ya kwamba hii kila kitu ambayo tunahitaji kutoka kwa Mungu ambayo inaitwa karama, karama yoyote lazima tuombe. Na tunapoomba tunaomba kwa jina lake. Vile mwalimu amesema ya kwamba sasa huwezi kutumia jina la padri kuomba, ama jina la Maria kuomba kitu kwa Mungu, ama jina la nabii fulani, jina la mtume. Unapoenda kutafuta kitu kwa Mungu mpaka upitie kwa hawa ndio upokee. Yesu anasema omba, lakini unapoomba omba kwa jina lake. Lakini shida ni ya kwamba watu wamewacha kuomba kwa jina lake, wanaomba kupitia kwa hawa wengine na wanapata tatizo. Sasa kuna swali ambayo Yesu anauliza pale
Katika Yohana 14:13 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Naam, watu hukimbilia mahali tofauti tofauti kupeleka maombi yao, lakini leo katika funzo letu tunapata kwamba Yesu ametuhakikishia ya kwamba lolote lile tutakaloliomba kwa jina lake ataweza kututimizia. Kwa hivyo ndugu mtazamaji mpendwa, usikimbilie kwa fadha ati akuombe, usikimbilie kwa nabii, na ukumbuke kwamba hapa awali tuliweza kujifunza manabii wa uongo. Sasa wewe unakimbilia kwao ati wakuombee, wakutabirie nyota. Enda moja kwa moja kwa Yesu Kristo na uombe kwa jina lake, naye atakupatia. Kama ni hekima, kama ni maarifa, atakupa. Naam.
Asante. Kwa hivyo tunapata ya kwamba ikiwa Yesu ametoa mawaidha vizuri na ametuambia kwamba ukitaka kuomba karama zozote kutoka kwa Mungu, iwe ni karama ya maarifa, lazima uombe kwa jina lake, kwa sababu tumepata hizi karama iko kutu kwa Mungu, na chochote unapotoa kwa Mungu unatoa kulingana na amri yake, na amri yake ya kwamba ametupa uwezo wa kuomba na hajasema ya kwamba mtu mwingine akuombee. Lakini shida ni ya kwamba watu wamewacha kutumia jina la Yesu, wameleta mwanadamu katikati pale, majina ya mwanadamu. Lakini sasa Yesu anatuuliza swali, anasema ameona tumekuwa na shida, Wakristo wako na shida nyingi sana, hawaombi direct, hawatumii jina la Yesu. Sasa mwalimu, hapo Yesu anatupatia mawaidha gani?
Anasema, najua hili neno hata si la furaha, linamuumiza hata yeye. Anasema hivi katika Yohana 16 mstari wake wa 24, anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hata sasa hatujaomba kwa jina lake neno lolote, hata hekima hatujaomba. Ombeni, anasema ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. 26. Na siku ile mtaomba kwa jina langu. Anarudia, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nakumbuka aliwaambia Wayahudi walioamini, ombeni mkae katika neno langu na furaha yenu itatimika.
Na ombeni ili muwekwe huru. Kwa hivyo unaona anarudia anasema hata sasa watu hawataki kuomba hekima kwa Yesu. Wanakimbia baharini, wanakimbia sijui wapi, kwa waganga, kwa manabii, kwa wachawi, watu wanaofuga majini wapate hekima ya dunia. Lakini Yesu anasema hata sasa hatujaomba. Tunaomba tu vitu vingine vingine, lakini kuomba hekima hakuna mtu ameomba. Ndio tunaona kulikuwa
Pengine mwalimu hapo kuna kitu ambao umetaja, umesoma pale ambao imenigusa kidogo. Yesu anasema hata sasa Wakristo hawajaomba, wafuasi hawajaomba.
hawajaomba.
Which means wamekaa.
Na anasema ombeni.
Ombeni. Na tena huko katika hiyo 16, hiyo 26 anasema mimi siwaombii, kila mtu ajiombee mwenyewe na yeye mwenyewe atawatetea mbele za Mungu sasa. Lakini kuenda kukaa hadi sasa, mimi wacha nikae tu, mimi napiga ngoma na kucheza gita na mimi siombi, naomba Yesu uniombee kila kitu, Maria uniombee, Yosefu uniombee, padri fulani ama nabii fulani uniombee.
Kwa sababu Baba anawapenda.
Yani kazi yako wewe unaenda tu mbele ya nabii, wewe uniombee, unitabirie, unifanyie kila kitu. Yesu mwenyewe amesema hata yeye hataki kufanyia hiyo, umeambiwa omba. So ukitaka maarifa na hekima, omba.
Ombeni. Omba. Baba mwenyewe atawapea. Yaani unaomba ile ambayo unataka, ndio Yesu anaiwakilisha mbele za Baba. Yaani si kwamba yeye haombi, lakini anaombea nani mwenye amenyamaza? Hakuna. Ndiye anasema ombeni, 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 ombeni. Hebu tuangalie mtu aliyesikia maneno haya katika kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili 1 mstari wake wa 7, nitasoma hadi 12. Anasema usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi. Wacha niruke niende tena kwa sababu ya muda. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Anasema basi unipe hekima na maarifa. Hilo ndilo ombi ambalo Sulemani aliomba. Alafu 12. Wacha tusome 11 na 12. Anasema naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala haukujitakia mali kwa utajiri, wala utukufu, wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyo navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Wafalme wetu saa hii sijui wanaombaga nini na wanaomba kwa nani? Kwa sababu Mungu alisema hakuna mtu atakayefanana na Sulemani, kwa sababu aliomba jambo kubwa ambalo Mungu alikuwa anangoja, anatarajia.
Mwalimu hao wafalme ambao ina include viongozi wa dini, sasa hii wanaomba fedha kwa M-Pesa, wanaomba hiyo ndio kitu ambao wanaomba.
Kwa M-Pesa. Anasema M-Pesa iko hapo chini ya runinga. Weka hapo, weka 310, weka hapo. Lakini hata hivyo hautosheki. Una utajiri wa ajabu, hata hivyo hautosheki. Lakini huyu hakuomba chochote, aliomba maarifa na hekima. Nilikuwa nawasema ya kwamba tunaona wafalme wa nchi na viongozi wa nchi, hakuna kitu wanamuuliza Mungu juu ya hekima na maarifa, kwa sababu hekima inatoka kwa Roho Mtakatifu na yeye ndiye anapeana hilo neno. Kwa hivyo Mungu akasema tuombe kwake.
Kama vile ambavyo tumesikia katika kitabu cha Yohana. Hata sasa hatujaomba. Tukiomba tunapewa. Sasa tunaona Sulemani anaomba hekima na maarifa. Mungu akashangaa, umeomba hekima na maarifa, hujaomba utajiri vile saizi tunang'ang'ana. Hata tumeingia kumwabudu shetani kwa sababu hatuombi ile hekima Mungu atupee. Sasa tumeenda mpaka tumeingia katika ibada ya mashetani ambayo inasikitisha sana. Vijana wetu wadogo miaka 20 tu anasema afadhali nipate mali kwa muda hata wa miaka 10, hata miaka 20, mali kutoka kwa shetani. Niwe na nyumba nzuri, niwe na gari mzuri, niwe na pesa nyingi. Hata nikifa nitakuwa nimetumia. Kwa hivyo wamejitoa maisha yao kwa sababu wamekataa hekima. Utaona huko mbele tunakoendelea. Ukikataa hekima hasara ni nini? Lakini ukikubali kuomba hekima, Mungu atakujazia vile vingine ambavyo vimesalia. Sulemani alipoomba hekima na maarifa, akapewa utajiri, akapewa hekima, akapewa maarifa, akapewa na miaka ya kuishi na mali yote kuliko wengine wote. Na wewe ukifanya hivyo, mtazamaji wetu, haya mengine yote Mungu atakuzidishia. Asante.
Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambao tunaona hapa ambao ni ya muhimu ya kwamba tumeambiwa omba. Na unapoomba unaomba nini? Unapoenda kanisani kuomba, unaenda kuomba nini? Unapoenda mbele za nabii ati uniombee, unataka nabii akuombee nini? Watu ambao wanakuroga wafe. Nimeona kwa TV nyingi sana. Unaona mtu anasema Bwana asifiwe, mimi kuna fulani alikuwa ananiroga, nyanya yangu alikuwa ananiroga, nabii akaja akaomba akafa. Hey. Na anafurahi, Bwana asifiwe. Bwana gani asifiwe? Wa kuua watu. Hapo Yesu Mungu anasema omba. Sasa unaomba nini? Hapo tunaona hiyo neno kuomba imerudiwa mara nyingi sana na Mungu. Anasema omba, omba, lakini swali shida tu ni ya kwamba shetani amegeuza mawazo ya watu, badala ya kuomba kitu ambayo inatakana maarifa na hekima, wanakuja na kuomba vitu zingine ambao haina faida, kwa sababu Biblia inasema maarifa na hekima thamani yake inashinda fedha, inashinda utajiri, inashinda utukufu, inashinda kila kitu. So pengine dunia hii mwalimu, watu wengi wanapoenda katika madhehebu mbalimbali wanaomba nini?
Nimefurahishwa na hiyo habari tumesoma kuhusu Sulemani. Naona yeye alipokuwa mfalme aliomba hekima na maarifa kutoka kwa Mungu, kinyume na wale viongozi ambao wanapata uongozi wakishakalia katika kiti, wao wanataka waombe wakalie kiti hicho milele na milele. Unaona Sulemani hata hakufikiria hivyo, na alifikiria tu kuomba hekima na maarifa, na Mungu alimpa. Na tuone matarajio ya wengi katika dunia hili tunamoishi ni lipi? Yesu anatuambia katika kitabu cha Mathayo 6:33 hadi 34, anasema 31, samahani, anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Wanaanza 31.
Haya ambayo tunayashughulikia, Baba wetu wa mbinguni Yesu anasema ya kwamba anajua kwamba tunayatafuta, kwa hivyo yeye atayashughulikia. 32:3 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Kwa hivyo Yesu anatuambia kwamba tusijisumbukie ya leo ama ya kesho. Anatuambia Mungu tayari ameweka katika akiba ya yale ambayo tunayatafuta, kwa sababu anayajua. Hebu tuweze kuiga mfano wa Mfalme Sulemani. Tuombe hekima na maarifa ili tuweze kupata kujua namna ya kuishi katika dunia hii.
Mwalimu, hapo tunaona Yesu mwenyewe ndiye alitoa hii sheria ya kwamba tuombe chochote. Amesema yani open check.
Yes.
Omba chochote na utapewa.
Mm.
Na hiyo kuna jaribu pale, kwa sababu kuna uwezekano ya kwamba mimi ninapoenda kwa Mungu nataka tu kuomba utajiri, nataka tu kuomba vile nitaenda Amerika, nataka tu kuomba vile nitakuwa na magari na makubwa makubwa na mashamba makubwa makubwa.
Mm. Naam. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio Yesu anaturifaa kwa ile kesi ya Suleimani.
Ndio.
Suleimani hakutangulia hizo vitu zingine, yeye alitangulia hekima na maarifa.
Mm, mm, mm. Mm.
Alafu Mungu akasema bas, umeuliza the right thing, nilikuambia omba na utapewa.
Mm.
Sasa umeomba the right thing, nitakupatia hiyo hekima na maarifa, na pia nitakuongezea hizo zingine.
Mm. Naam. Mm-hmm.
Ndiyo Yesu pia anasema kwamba baada ya kuomba hii hekima na maarifa ambayo inakusaidia wewe kujua Mungu wa kweli na Yesu Kristo na kujua kila neno la Mungu, basi haya yote utaongezewa.
Mm. Ndio. Naam. Hata tuzidishia. Mm.
Lakini anasema ya kwamba kuna watu ambao wanatangulisha hizi zingine, wanawacha maarifa na kujua maandiko nyuma, na anawalinganisha na watu wa mataifa.
Mm. Mm. Naam.
Watu wa mataifa ni the Gentiles.
Mm.
Sisi ndio tuko na shida hiyo.
Mm. Mm-hmm.
Watu ambao unakuta Wajaluo, Wakikuyu, Waafrika, shida yao wanapoenda katika dini, katika maombi, wanaenda kwa dini wakiwa na mawazo ya kutafuta utajiri na vitu zingine kwanza, halafu ufalme wa mbingu na hekima inarudi baadaye.
Mm. Mm. Ile inakuwa namba 2.
So mtazamaji, hii ndio jambo ambalo tunataka tujue, tujifunze ya kwamba karama za hekima na maarifa ni muhimu sana, ambayo inatakana uwe nayo, ambao wachana na mambo zingine, kutafuta vitu zingine. Umeambiwa omba, na usingoje mtu akuombee, usingoje nabii akuombee, ama Maria akuombee. Omba peke yako direct na Mungu atakujibu. Pengine mwalimu,
Nitakuuliza swali, faida ya kuwa na maarifa ni nini? Kuna faida na pia kuna hasara. Wacha tuangalie Mithali 3:13 hadi mstari wake wa 18. Tulikuwa tunasoma Mithali 3 mstari wake wa 13 hadi 18 ambao unasema hivi: heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani, yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na hekima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Kwa hivyo kuna marafiki tuko nao, kuna wachungaji tulio nao. Ikiwa hawana neno hili la hekima na ufahamu, basi hatuwezi kushikamana nao, na tunashauriwa tusifuatane nao, kwa sababu si mti wa uzima na hawana heri. Lakini yule mtu ambaye ana heri ni yule ambaye ana hekima na ufahamu. Mtu huyu ni wa maana sana na ana heri, na tena ana thamani kubwa kuliko vyote. Sasa ulikuwa unataka kusema kitu?
hata ilikuwa imenikumbusha kitu ambao Paulo alikuwa amewaambia Wakorintho katika Wakorintho 14 ya kwamba kuna karama zingine ni ya muhimu sana.
Sana.
Moja yao ni hii ya ufahamu na hekima.
Mm-hmm.
Afadhali utafuta hiyo badala ya hii ya kuongea katika ndimi raba chanani na haieleweki.
Na wewe mwenyewe haelewi.
Hiyo ukisoma tutakuja hiyo baadaye, lakini hapo inaenda sawa. Anasema ya kwamba hii karama ya hekima na maarifa hii ina faida nyingi sana. Afadhali utafute hiyo badala ya kutafuta vitu zingine.
Asante. Mtu anakimbilianga utajiri, lakini utajiri unakuja ukiwa na maarifa na hekima, kwa sababu hata ukipata utajiri na hauna maarifa, hauna hekima, inapotea tu ama ipoteze watu wako. Watu wengi wameingia katika uchungu wa maisha sababu wameingia katika ibada za mapepo, wamepata mali, wametoa sacrifices, wametoa sadaka za kuteketeza watoto wao, wake zao, waume zao, na mali haiwasaidii, atakula na nani? Kwa hivyo kwa Mungu peke yake ndio kuna uwezo. Hiyo ni faida ya kwamba tutakuwa heri na tutakuwa salama. Na hasara ni gani? 5 Mithali mstari wake 23 ambao unasema hivi: Atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Kwa hivyo ni ujinga sana kukosa ufahamu na hekima, kwa maana utapotea. Nani atakuonya? Hakuna. Maana hauna ile akili ya kusema uonywe.
Hata Yesu alisema chunga sana usidanganywe, kwa sababu usipojua maandiko utapotezwa na utadanganywa. Sasa kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna hasara kubwa ni kutokuwa na maarifa, hekima hii na maarifa ambayo ni karama muhimu sana ambayo tunaifuatilia. Hiyo utapotea na utakuwa mjinga. Lakini tafuta sana maarifa na hekima ili uingie katika uzima wa milele. Pengine mwalimu kwa ufupi.
Jambo la mwisho ambalo tunalipata kutoka katika kitabu cha Methali 9 aya 6 inatuambia hivi: enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Huyu ni Sulemani anatuambia kwamba, mtazamaji, sijui kama wewe ni mjinga ama ni mwerevu. Biblia inasema, inatushauri tuache ujinga ili tuishi, na la msingi tuweze kuenenda katika njia ya ufahamu.
Asante. Kwa hivyo hiyo ndio mashauri ambayo tumepata. Enyi wajinga, sisi zote ni wajinga, na tumeshauriwa ya kwamba tuache mambo ya ujinga tuingie katika ufahamu. Na Yesu anasema huyo ufahamu hii utakapokuwa nayo itakusaidia kujua Mungu wa kweli, na itakusaidia kujua Yesu Kristo, na itakusaidia kujua ukweli maandiko vile iko. Na ukifuata haya yote uingia katika uzima. Mungu aweze kubariki.
Na tuombe. Asante Baba Mungu, umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha pekee cha Biblia Husema. Bwana, tunaomba hebu yale yote ambayo tumeweza kujifunza kwayo yaweze kuwa na msingi katika maisha yetu. Baba, hata nasi tumekosa maarifa na hekima mbele yako. Bwana, hatuna budi kuja mbele zako kuomba. Bwana, tunaomba pia watazamaji ambao tumekuwa pamoja nao, hebu mafunzo haya yawe baraka katika maisha yako. Tunaomba Bwana, hebu uweze kutujalia nafasi kama hii wakati mwingine, ili tutakapo jifunza tuzidi kukujua ni yapi ya muhimu, ni yapi ya maana na ni yapi makusudi yako katika maisha yetu. Hii iweze kuwa ombi letu, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu na wabariki sana wapendwa, mpaka Sabato ijayo. Endelea kusoma, endelea kuomba Roho Mtakatifu akupe karama hizi na uelewe maandiko zaidi hata kushinda sisi. Tutashukuru. Mungu aweze kubariki. Kama kuna swali tuma kwa 0722 488 993. YouTube pia endelea kufungua YouTube yetu Biblia Husema Bungoma Central, mafundisho haya utaendelea.
Wengi tunajulikana ni washiriki, tumo vitabuni tumeandikwa ni washiriki. Tunayo kila sababu ya kuwa na ushirika. Kitabu kanisani twafanya vyema, lakini kuna jambo moja kwa kila mtu. Jambo hilo ni la siri, kanisa halijui. Wajua moyoni mwako, hakuna anayejua. Hali yako si njema, wewe shahidi. Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote. Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote. Fanya kitu mapema ndugu yangu, usichelewe, Yesu aita. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe Usipoitubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipoitubu utaangamia. Nami ninayeimba ninajikabidhi, nimo kanisani, ninatambua mimi dhaifu, kuna mambo nayajua, nahitaji msaada. Usiniache Bwana, nipiganie, hakuna faida nikaonekana mwema machoni pa watu, mahali pote nikawa mwema, lakini nikabakia kuwa na dhambi ya siri. Ni heri ningetoka hata kanisani.
Hey, hey.
Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote.
Dhambi, dhambi, Hiyo dhambi, dhambi, dhambi
Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote. Fanya kitu mapema ndugu yangu, usichelewe, Yesu aita. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipoitubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipoitubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipoitubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipoitubu